Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hospitali ya Halmashauri ya Mji wa Geita inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu mkubwa wa watumishi,vifaa tiba na dawa, hali inayosababisha wagonjwa kukosa huduma kwa wakati na kuhatarisha maisha. Kilio cha wananchi cha kukosa huduma ikiwemo dawa kimemfanya mbunge wa Geita Mjini Constantine Kanyasu kufika na kuzungumza na watumishi ambao hapa wanaeleza hali ilivyo hospitalini hapo.
Kwa maana kwa upande wa OPD tuna madaktari wasiopungua 10 mpaka 11, lakini kwa upande wa IPD tuna madaktari 7 tu. Kwa hiyo tukiangalia tuna wodi nyingi sana. Tuna emergency, tuna OPD, tuna magonjwa ya upasuaji, tuna magonjwa ya ndani, lakini pia kuna wodi za watoto na akina mama na changamoto za uzazi, lakini pia na kule. Kwa hiyo mgawanyiko wa namna hiyo wakati mwingine unakuwa ni changamoto kwa madaktari kugawanyika. Sasa fikiria kwamba unahitaji angalau uwe na madaktari karibu 30, lakini una madaktari 7 tu.
Kuna madawa muhimu, yani madawa yanakosekana, huwezi kuamini. Mfano diclofenac, sijui Givencet, nini, vitu ambavyo vinatakiwa viwepo muda wote kutokana kesi zinakuja ngumu, lakini unaweza kushangaa ikifika saa 2 saa 3 hizo dawa hamna. Tunachokifanya tunaambia wagonjwa waanze kwenda mitaani kutafuta kwa ajili gani. Unakuja mgonjwa kaja na hali mbaya, unahitaji kumwekea drip, Givencet hamna. Jambo la pili ambalo hili ndio kubwa sasa, gari jamani. Yaani huwezi kuamini hospitali kubwa kama hii hatuna gari, tunategemea gari ya wapi? Nyankumbu.
Uhaba wa wheelchair na stretcher kwa ajili ya wapokezi ya wagonjwa.
Hospitali hiyo ambayo awali ilikuwa ikitumika kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita imerudi kwenye halmashauri ya mji kuanzia Julai mosi 2023 baada ya hospitali mpya ya rufaa iliyopo Magogo kuanza kufanya kazi. Kaimu mganga mkuu wa halmashauri hiyo Sande Mwakyusa anasema changamoto ya watumishi imeanza kutafutiwa ufumbuzi na tayari mchakato wa kuwapata watumishi 20 kwa ajira za mkataba umeanza.
Hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita ina jumla ya watumishi 122 kwa sasa, tukiwa bado tuna uhitaji wa watumishi, maana kwa maana ya hospitali tuwe na watumishi at least 320 na kwa ajili ya kuboresha, kuimarisha maeneo yote ili yaweze kupatikanika, ili huduma ziweze kupatikanika kwa uhakika.
Mbunge wa Geita Mjini Constantine Kanyasu ameahidi kupeleka kilio cha wananchi kwa serikali ili ione namna atakavyosaidia kutatua changamoto hizo.
Malalamiko ya wananchi kwenye hospitali hii ni makubwa sana, lakini malalamiko mengi sio ya watumishi. Malalamiko mengi kwa kweli ni malalamiko ya niseme ambayo lazima serikali yachukue. Mpaka wodi zingine zimefungwa kwa sababu hazina vifaa. Sasa mimi nasema mapungufu ya hospitali hii kwa kweli ni uzembe ambao serikali lazima itafute solution haraka. Hospitali kama hii ambayo ni halmashauri ya mji, kukosa kabisa dawa, kukosa kabisa, yani mtu anafika pale emergency anakosa kabisa dawa hata kidogo, ni aibu, kwa sababu si mimi kama mbunge siwezi kulikubali wananchi wangu wanakufa, na umesikia wenyewe wananchi wanalalamika wanafia mapokezi kwa sababu daktari yupo hawezi kutoa huduma kwa sababu dawa hakuna.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, halmashauri ya mji wa Geita na wakazi 361,671, huku shughuli kubwa za kiuchumi zikiwa ni uchimbaji wa madini ya dhahabu, biashara, kilimo na ufugaji. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka hapo sawa, wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.